Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, ndugu zangu, na imani mnamuona huyo kiumbe. Huyo kiumbe anaitwa Kinyonga, Kinyonga ambaye habari zake ni kubwa sana. Nadhani wengi mnafahamu, ana habari kubwa mno. Katika viumbe ambao Mwenyezi Mungu kawajalia habari nzito ni pamoja na huyu. Huyu anafanya vitu vingi, ana kazi zaidi ya 100. Lakini leo nataka nikupeni kazi moja tu ya kiumbe huyu ambayo itakufaeni sana. Huyu kiumbe ni zindiko moja kali sana, hatari. Mwizi akiingia ndani ya nyumba yako hatoki. Mchawi akiingia ndani ya nyumba yako hatoki. Sasa namna gani unaweza kufanya ili kukamilisha dawa yako? Cha kufanya kwanza, umkute huyu kiumbe akiwa amekufa, lakini kashikilia mti. Kama unavyomwona kashika hivyo, na kawaida akifa basi anashikilia mti kama hivyo. Sasa kata mti na huyo mwenyewe, rudi navyo nyumbani kwako. Ukifika nyumbani, huo mti ndio dawa yenyewe hiyo. Unamchomoa vizuri kwenye mikono yake, alafu unavitengeneza vijiti kama mbale tunaita vijiti viumambo hivi. Ukishatengeneza vile, kwa mfano unataka kuzindika sasa, unachukua vijiti vinne, unavikita kwenye pembe nne za eneo lako, lakini sharti lile eneo unalipa mgongo, unalipa mgongo lile eneo. Kila unapokuwa unaweka basi eneo unalipa mgongo, usilitizame, kama ni nyumba usitizame. Ukishatoka hapo sasa, kazi yako imeshakamilika, na kazi hii inafanyika usiku mkubwa. Ukishakamilisha hapo, kwa nia zako zote kwamba akiingia mwizi hapa anase na mzigo wake asitoke. Ndugu yangu, mtu huyo atazunguka na mzigo wake, hautatoka mikononi mwake au kichwani mwake abadan. Sasa namna gani unaweza kumnasua? Namba zangu zipo hapo juu, zichukue, nipigie WhatsApp ili tuweze kuongea, kwa sababu vitu vingine ni secret. Huwezi kutoa vitu vyote unaviweka hadharani na kuwa sio jambo zuri. Bwana, lakini vile vile kama ukihitaji ambayo dawa imekamilika, basi ipo inshallah, tunazungumza. Lakini sasa hapo tunazungumza sasa. Kuna maelewano hapo. Kwa hiyo chukua namba zangu, nitakupa elimu zaidi na zaidi. Usikose kushare na kusubscribe chaneli hii ili upate vitu konki, vitu ambavyo tumerithishwa na mababu zetu, sio vitu ambavyo tunafanya kudankidanki. Karibuni sana ndugu zangu katika imani.